Wa Narok, nione, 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 nione. Hey! Ala, walisema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Si ni leo jameni? Bas, mimi nimefika hapa. Lakini nyinyi watu mmenitisha bwana. Hey, hey. Ala, yani iko maneno. Ndugu zangu watu wa Narok, we nani, wacha kusukuma wananchi. Wewe wachana nao. Ndugu zangu watu wa Narok, leo nimefika hapa kwa mara nyingine tena. Nilikuwa hapa mapema mwaka uliopita, na tulikuja tukaanzisha barabara, tukakuja tukaanzisha airport, tukakuja tukasema masoko. Hiyo kazi yote nilikuja nikafanya. Sasa ile barabara ya Ngoswani kwenda Naikara kwenda mpaka Morijo kilomita 30 tayari imeshawekwa lami. Airport ile nilikuja kuanzisha hapa Narok, hiyo airport imebaki miezi miwili tukamilishe, tukuje tupatie nyinyi muendelee. Mimi nimekuja hapa tena kwa sababu nyinyi watu wa Narok North muliniuliza ya kwamba nyinyi mnataka hii barabara yenu ya Enengetia kuja hapa Olokurto, kupanda hapa kwenda Olposimoru, iende iungane mpaka ifike kule Nakuru. Sasa sikizeni my friends, nilienda nikawatafutia pesa shilingi bilioni 3. Contractor ndio huyu, barabara kilomita 59 sisi tunawatengenezea. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na ni kwa sababu hii sehemu nyinyi ni watu wa bidii, nyinyi ni wakulima sugu, nyinyi ndio mnatuzalishia chakula. Ngano mnazalisha, viazi mnazalisha, mahindi mnazalisha. Nyinyi ni noma si noma bwana? Si ndio? Si ndio mnatupatia chakula Kenya? Nyinyi ndio mnatusaidia kufukuza aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo, hii barabara ni barabara ya muhimu sana, kwa sababu itawasaidia kuleta yale inputs ya farming na kusaidia nyinyi kupeleka mazao yenu katika masoko. Ni sawa si sawa my friends? Jana juzi nilitangaza ya kwamba kwa sababu nyinyi pia ni wakulima na tulipata matatizo kidogo na kulima na makilimo yetu kwa sababu ya mambo ya mvua sehemu zingine. Ile mbolea mlinunua 2500 mwaka huu, kuanzia mwezi ujao nimepunguza tena ikuje 2000 peke yake. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Pia nimesema ile mbegu ya kuzalisha mahindi, kwa sababu ndio chakula ya muhimu Kenya. Mbegu kwa mwaka huu na mwaka ujao tutapunguza by 50%, bei yake ishuke chini, ndio nyinyi kama wakulima mtusaidie kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Narok, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na sio hii barabara peke yake nimekujia leo. Mimi naenda kuanzisha barabara ingine, si ndio? Ya kutoka Ololunga, tunaelewana, kwenda Masonyiro. Hiyo barabara mliniambia mnataka ijengwe iwekwe lami. Pia leo naenda kuangalia barabara ingine ambayo tulijenga ya kutoka Ololunga kwenda mpaka kule Saptet, kwenda mpaka kule Sogo, mpaka ifike Mulot. Hiyo barabara tumetengeneza almost 60% imewekwa lami. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Pia hapa Narok East tumewapatia barabara ingine ya kutoka Suswa kuja Onkerionito kuja mpaka ifike Nairake Enkare, kilomita 40. Tumeweka pesa pale, contractor yuko pale, kwa sababu nimesema hii Narok tunataka saa ile tunapanga maendeleo ya Kenya, tunaweka mambo ya Narok katikati ya maendeleo ya Kenya. Narok hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo leo naenda pia kupanga mambo ya stima, kwa sababu nimeambiwa ya kwamba bado kuna wananchi wengi hawajafikiwa na stima makwao. Tumetoa pesa ya serikali 2.8 billion ya mambo ya stima ya Narok County. Na leo mimi naenda kuzindua hiyo mpango ndio tuhakikishe kwamba tunasukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi. Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Narok, mimi nataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Na tumesema ya kwamba mambo ya kusomesha watoto wetu isimamiwe na serikali ya Kenya. Na ndio sababu hiyo tumewaajiri walimu zaidi, na hata mwisho wa mwaka huu tunaajiri walimu wengine 20,000, ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kusoma kwa sababu hakuna madarasa ama hakuna mwalimu. Mnasema tuendelee? Na watoto wenu nataka mnisikize kwa makini. Watoto wenu ambao wanaenda KMTC, wale wanaenda TVET, wale wanaenda university. Sasa nimeweka mpango maalum ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya tena atatolewa KMTC ama TVET ama university ati kwa sababu mzazi hana uwezo. Serikali ya Kenya itahakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya ambaye ameenda katika chuo kikuu ama KMTC ama TVET wanasomeshwa na kuwe na pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu wote. Jameni, watu wa Narok, mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nilisimama hapa Narok, mimi nikawaambia mambo ya afya hatutaki iwe ni starehe ya watu wako na pesa ama matajiri ama wale wako na kazi. Tunataka mambo ya afya iwe ni haki ya kila mwananchi. Na ndio sababu hiyo tumebadilisha ile NHIF ilikuwa na watu milioni 8, sasa tuko na SHA ambayo iko na watu milioni 32,500. Mimi nawauliza watu wa Narok, nawauliza nyinyi, tafadhali kila mmoja wenu ajiandikishe ndani ya SHA. Ukishajiandikisha itakuwa rahisi kwa serikali kupanga matibabu, kupanga madaktari, kupanga dawa, kupanga vifaa ya hospitali na kuhakikisha hakuna mwananchi wa Kenya anakosa matibabu ati kwa sababu hana pesa. Jameni, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Mimi nawaambia wale majamaa wengine, wacheni kutubeba ufala bwana. Ati mnatuambia ya kwamba turudi NHIF ya watu milioni 8, tuache SHA ya watu milioni 32. Kwani nyinyi mnatupima akili namna gani? Ati mnatuambia turudi NHIF ile ulikuwa unangojea miezi 3 kabla hujapata matibabu. Hii ya SHA ukienda siku hiyo hiyo, ukijisajili siku hiyo hiyo, tayari inakupatia nafasi ya kutibiwa siku hiyo hiyo. Sasa nyinyi mnataka ile ya kungojea miezi 3 ama mnataka ya kutibiwa saa hiyo hiyo? Nyinyi watu wa upinzani, wacheni kutubeba ufala my friends. Ni sawa ama si sawa bwana? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimekuja hapa ndugu zangu watu wa Narok. Hey, lakini mnajua nyinyi watu wa Narok. Hasa nyinyi watu wa Narok North. Ay, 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 ay. Nyinyi. Sasa unajua hii Narok North hii network ya Narok North hii imenisumbua sana. Lakini mimi naona safari hii, mimi naona network imeshika. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuko pamoja? Hebu nione wale watu wa Narok North. Narok North hoye! Narok hoye!